Mtaa kama mtaa unanipa subra na unanipa kile ambacho mimi ninachokiamini mtaani kwangu au mtaani kwako, mimi waga ndo naamini kupata vitu vizuri na vitu vikali design kama hii hapa. Leo nimekuja kutembea na soko mwingine, ila wanamuita lackray, mwamba ambaye alikuwa anafanya mziki na mziki umemfanya yeye aweze kupata jina. Alizunguka Tanzania kwa ujumla kote, alimaliza, lakini mwamba ghafla bin vua akaamua kuachana na masuala ya mziki. Imekuwaje? Shida ni nini? Wazo lilikujaje? Yeye atatuambia mengi sana siku ya leo, na leo kulikuwa kuna kikao kikubwa zaidi kuhusiana na music hapa nyumbani Zanzibar. So yeye kama yeye atakuwa na maoni yake na mengi ya kuweza kuyafanya, lakini kutokea ndani ya Chap TV Online, baba na baba Smart Papo la Lila, nikasema yes, wacha nikazungumze naye kuweza kujua mengi zaidi. Huku ndio mtaani kwetu mzee. Umeona chocho kama unavyoziona ndo zipo nyingi, afu sisi tunaishi nazo. Wauni wanasema wojitie pirika mjiweze kukujua, na pirika ndo hizi. Wacha nikamcheki mwana nijue mengi sana kutoka kwake. Mwamba huyo hapa, niambie ndugu yangu.
Poa poa na baba.
Ah, kama kawa misha vipi? Gado tu.
Fresh.
Baba nimekuja mzee. Chapu ikasema lazima tuonane mzee. Una mengi?
Ah, mengi sina mzee.
Ah, je, una mengi sana ya kunieleza siku ya leo. Yaani unayo mengi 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 sana.
Hamna.
Eh bwana, tumeswitch mziki mzee.
Mengi mbona?
Tumeamua kuachana na hizi mambo za mziki na muda sasa hivi, lakini ukimya umekuwa ni mkubwa. Hatuoni, yani unajua kama game imepoa hivi. Unajua kuna watu walikuwa wanachangamsha game hapa nyumbani Zanzibar, eh?
Ah, ni kweli kweli kabisa.
Lakini sasa kuna watu kama nyie ambao sasa hivi mmeacha mziki, mnaweza kusemea mziki. Kama kuna Ustazi Juma na Musoma wanaosemea mziki. Lakini leo hii mzee umeachana na madudedude nini, sasa hivi unakula zako kanzu mzee.
Ah, kabisa raha sana. Sasa unapendeza bwana.
Hivi kwa nini tumeachana na huu mziki? Shida ni nini? Tabu ni nini? Na nini kilichokufanya zaidi mzee kuachana na huu mziki? Hebu tupe hizi kodi si tuelewe, watoto wa mjini ambao tuko tunakuishi sana mzee, ukigonga ngoma kali, ukifanya mambo mazuri panda na serious music ambacho kilikuwa umekianzisha kilikuwa kinaenda. Tatizo lilikuwa nini mpaka tukaamua kuacha kabisa mziki mzee?
Ah, kweli kabisa unajua kila unachokifanya utakuwa unafanya kitu afu baadaye itabidi uache. Sababu kuna hatua itabidi, kuna vitu vingine itabidi uachane navyo.
Ndio.
Sababu ukiangalia umri, ukiangalia familia, majukumu, kuna wakati inabidi vitu vingine inabidi uachane navyo. Mimi kuacha muziki kawaida tu. Ni sasa kama nimefanya ujana wangu katika sanaa, nikaona wakati umefikia wa kuacha hivi vitu kwa sababu lazima ufanye kitu ambacho kina faida.
Kabisa kabisa.
Unajua katika maisha lazima ufanye kitu ambacho kina faida. Usifanye vitu kwa sababu mtu fulani anafanya na ukafanya. Lazima kitu unafanya kwa faida. Ukiona kina faida zaidi unafanya. Ukiona hakina maslahi unaachana nacho.
Unataka kuniambia kwa upande wako wewe faida mziki hujaona faida yake kabisa mzee?
Ah, mimi muziki faida yake nimeona kwa sababu hata ofisi yangu ile hapa ambayo nimefunga ni hela ya muziki hiyo.
Eh bwana.
Ni hela ya muziki, nashukuru kabisa sababu nilipataga show ya festival kama milioni 1 na kitu hivi juu. Unajua hela ukipata afu unakuwa na malengo, mwisho wa siku inakusaidia mpaka sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Ya, kwa sababu bila ile hela nisingekuwa na ofisi hii hapa, kwa sababu nilichukua ofisi hii kama store, lakini leo hii sasa imekuwa kama duka langu.
Eh bana.
Kwa sababu mwanzo kuna ofisi iko pale. Na sasa kwa hii sasa moja nichukue kama store, ile hela ambayo nimepata nifanye kama store, leo sasa hivi nina ofisi. Kwa hiyo muziki pia mimi umenipatia hela na mpaka leo nakula hela muziki, nashukuru.
Serious music imekufa mzee kabisa yani. Chuma tulianzisha na watu wakaamini kwamba mwamba tunatoboa kule, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti na vile ambavyo malengo, akili, uwezo, watu walikuwa wanafikiri kwamba ameanzisha lackray na wana kibao, ulikuwa kina Ismail the Genius pale, umeona bana, alikuwa kina Brami pamoja na Sapna, umeona na Master alikuwa na mix mambo mazuri, walikuwa Zanzibar mliitisha, lakini mzee ghafla bin vu chuma ime kimya. Ilikuwaje?
Ah, ni kweli kabisa. Unajua mimi nilikati nafanya muziki, nilikuwa nafanya muziki peke yangu mwanzo.
Ndio.
Na wakati nafanya muziki peke yangu nilikuwa sijulikani sana. Nilikuwa najulikana tu labda kwa washikaji ambao wanajua naimba. Lakini baada ya kufungua studio, kuweka studio na kuwaita wasanii wenzangu tushirikiane tufanye sanaa, ndio nikaanza kujulikana kwa sababu tulikuwa tupo kama group.
Ndio.
Yani kama kikundi hivi. Kwa hiyo maana kile kikundi kile kikafanya hadi Zanzibar nzima kuwaaminisha tunafanya muziki mzuri, kwa sababu tulikuwa tupo na watu ambao na vichwa ambao na tumechukua vichwa ambao anajua huyu ana kitu fulani na kitu fulani, nikachukua tukafanya jambo na jambo kweli likawa jambo kweli. Zanzibar nzima kikawa kimenuka, kimewaka.
Zanzibar ilichangamka mzee.
Sana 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 sana. Zanzibar ilichangamka sana sana sana, hadi show naitoa show wapi wapi. Tukatafuta hadi mameneja kina Mansalu, kina brother nani yule Shamsahau pia kwa meneja wetu wa yani hadi hizi nani hizi station hizi sijui wanaita media, Radio zinatafuta wasanii.
Radio.
Kwa hiyo game ilichangamka sana. Lakini sasa kutokana na wasanii, unajua bwana, ukikaa na mtu ambaye ana roho mbaya, yaani kwa mfano mimi niishi na wewe, alafu wewe mimi si niko naye kiroho safi, alafu mimi kiroho mbaya, yaani hatuwezi kutusua, hatuwezi kwenda, kwa sababu lazima tuwe na jambo hili, lazima tuwe na jambo moja yani.
Ndio. Kabisa. Hata siku moja inavyokuwa. Moja. Kweli.
Lakini sasa nikiwa mimi na jambo moja la kufanya tushirikiane, kwamba mimi najitoa, tunashirikiana bana, mimi vitu vangu hivi hapa najitoa, tufanyeni jambo, tusogeze muziki wetu uende mbele.
Kabisa.
Alafu sasa wewe ambaye upo pale, ambao yani nimekuita tu pale uje tu ukae tufanye jambo, unakuwa unakunja. Sasa hatuwezi kusogea na huwezi kufanikiwa.
Kabisa kabisa. Hiyo yani nakupata unajua. Nadhani hata mwangaliaji ambaye anaangalia Chap TV anakuwa anapata kitu kutoka kwako na anaelewa aha, sababu ilianzia hapa mpaka tukaamua kuachana na huu muziki. Ninogeshe mzee, nipe vitu.
Yani sababu ni wakati tulifikia tu kuacha sanaa, nikaona bwana achane nayo basi. Lakini hakuna sababu yoyote ambayo ya kunifanya niache game. Yaani ni mwenyewe tumeamua niache, kwa sababu ukiangalia muziki wa Kizanzibari na ukiangalia wasanii wenyewe na ukiangalia hao ambao wanasupport muziki wenyewe, radio, TV, tiani sana.
Oya, wana si unajua tunapewa lawama kwamba si tuna support lakini kama tunakunja hivi si ndio?
Hamna.
Au shida ni nini kwa upande wa media pia na kuna shida pia?
Yaani hamkunji.
Tunakunjua.
Mnapambana sana, lakini kutokana na mazingira ya Kizanzibari ni issue sana kwa msanii mmoja mmoja kutusua kwa sasa hivi. Na hata hapo zamani ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni bahati tu msanii kutusua, na hakuna msanii hata mmoja ambaye kama yeye akatusua. Labda kupata umaarufu kidogo basi, lakini hakuna waliotusua. Waliotusua wale ambao waliandaa nani? Waliandaa kama timu. Baada ya kuandaa kama timu wakafanya jambo ndo wakaenda. Kwa mfano wale Brooklyn walifanya mziki wao pia ukapendwa hadi Marekani, mziki wao umeenda.
Ndio.
Kipindi hicho bara tuwajui kama kuna wasanii Dar es Salaam. Kipindi hicho nadhani 2002 huko, 2000 huko. Umeona? Wakaja nani Saji Tricky, wakaja Tuberi, lakini walikuwa kama kundi, na ndio maana mziki ukafanya ukasogea. Lakini kwa sasa hivi kwa Zanzibar kwa msanii mmoja mmoja hivi atusue, hiyo haiwezekani. Hawezi kutusua.
Naona kuna baadhi pia ya wasanii walikuwa na lakini wakaamua wao pia kuwa na maproducer kutokana na osi hustling, mambo kuwa magumu. Baadhi ya wasanii walikuwa wanaimba. Sasa wengine wameamua kuingia kwenye masuala ya kuimba, wengine wamekuwa ni madirector. Hili nalo kwa upande wao unalizungumziaje mzee?
Mimi nadhani yote ni sanaa. Kwa sababu kama ulikuwa msanii alafu ukaingia katika director bado upo kwenye sanaa.
Ndio.
Au kama ulikuwa msanii alafu ukaingia katika producer bado upo kwenye sanaa, bado upo kwenye industry ya music. Yeah.
Okay. Tunasema kwamba wrong time kulikopo kuna magrupu, ina maana yale magrupu ndio yakawa yanafanya mpaka wanashine na kufikia mbali yale malengo ambayo walikuwa wamejiwekea. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu. Unahisi sababu ndio watu roho mbaya, watu hawaelewi nini maana ya mziki, au zamani walikuwa wanafaulu sana kutokana na kitu ambacho walikuwa wanakifanya tofauti na sasa, au nini kifanyike tuweze kufika na yale malengo ambayo wakina Tubeli, wakina Offside Trick ambao walikuwa wameenda mbali? Nini kifanyike mzee?
Yani ambacho kinataka kifanyike kwa sasa hivi, yani lazima wasanii wakae kwa kushirikiana, kwa kupendana, kwa sababu wakiwa wamekaa kwa kushirikiana afu mtu ambaye ajitoe msanii mmoja, yani wasanii watakuwa wajitoe, mwenye kitu wajitoe, kama mimi nilivyojitoa Serious Music.
Ndio.
Nilikuwa na uwezo wa kununua vifaa vya studio, nikanunua vifaa vya studio, nikaanzisha jambo. Kwa hiyo watakuwa yani kama kuna uwezo wa wasanii wa kujitoa, hata kama hana uwezo wa kununua vifaa, lakini wa kujitoa, wakakaa wakapanga, bana, mtafute labda Abrami, mtafute labda Sultan King, labda Ismaili, wasanii watatu hao ambao mimi nawaamini kwamba wakifanya jambo waweza kupeperusha bendera ya Zanzibar na muziki wa Zanzibar wakautangaza wao kuanzia sasa hivi. Wakae washirikiana na wasanii watatu, labda achukue Abraham, sababu Abraham anaimba vizuri sana.
Ndio.
Achukue Ismail anaimba vizuri sana.
Ndio.
Achukue Sultan King, anaimba vizuri sana.
Ndio.
Wakikaa wakae, au kama kuna mtu anaweza akawatafuta akawapanga. Huyo mtu labda wa kawaida sio na hela, kwa sababu wasanii wenyewe kutoka faru ukatafuta hao pia wakaweka mafuta. Yaani unakuta mziki wenyewe pia, yani sijui nisemeje. Yaani wasanii wa Zanzibar sijui wakoje. Wao wakasema umtafute, watafuta wasanii, muandae kitu, mfanye kitu ili kuipeperusha bendera ya Zanzibar, ili kufanya mziki wa Zanzibar sasa hivi upate nguvu.
Yeah.
Nataka kufuata msanii akakuletea mambo ya manyodo nini. Sasa sijui sasa anafanya mziki gani? Si bora waache kama mimi nilivyoacha. Kwa sababu kama mimi naongea sasa hivi hapa, watafute wasanii, watafute Ibrahim, Ismaili, Sultan King, wafanye jambo, wafanye kama ngoma kama mbili au tatu, kama vile Moto Bendi kwa mfano. Au kama walivyofanya Akili Offside Trick, waliofanya nani? Brooklyn, wafanye ngoma pamoja. Ngoma kama mbili au tatu, lakini ngoma ziwe kali. Alafu sasa hizo ngoma zenyewe sasa zifanywe na video kali.
Ndio.
Lazima mziki unyanyuke tena Zanzibar. Lazima wasanii ambao wapo chini chini watasema sisi tunafanya kitu fulani na sisi.
Kuna jambo ambalo nimelikoti yani kutoka katika mitandao ya kijamii pia. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia. Nilimfuatilia Sultan King alitoa ngoma mwezi wa pili tarehe 14. Lakini ilipofika mwezi wa tatu tarehe 13 sijaona posting nyingine tena mwezi mzima. Ina maana tumeisupport ngoma mwezi mzima, clip zimetengenezwa. Baada ya hapo hakuna ngoma ambao, hakuna kitu ambacho kimeendelea. Pia nimemwona Alpha alitoa ngoma ambayo ni ya Singeli. Mwendo ulikopo mkali, lakini mwisho wa siku nimeona kama supporting au kuipush ngoma imekuwa ni taratibu sana, yani hakuna kile ambacho tunaenda nacho. Nikatoka pale nikasema ngoja kwanza niingie Dar es Salaam nikamwangalia Harmonize nini ambacho alichoweza kukifanya. Harmonize ametoa ngoma ya Msingo Boy. Baada ya kufanya Msingo, ile ngoma imefanywa promotion, yani anaifanyia mwenye promotion. Ukiingia ukitoka promotion ndani Instagram, ukiingia ukitoka promotion inapostiwa kila leo na kila siku. Na sasa hivi amepata tour mpaka kwenda Marekani na kwenda kufanya show. Sasa kwa nini Zanzibar tunashindwa kufanya promotion ya ngoma zetu? Jambo la mwanzo. Lakini kitu kingine ambacho kinachokuwa kinakuja kwamba tunajaribu kufanya tunashindwa, au ni sisi wenyewe tu kutokuwa na yale mazoea ya kupromote ngoma zetu. Ngoma tunapromote mwezi mmoja then tunakata, hatutaki tena kufanya promotion. Hii inakuwa nini?
Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu unajua brother, Harmonize ana timu, ana Konde Gang.
Ndio.
Ndio hiyo ambayo nimezungumzia nyuma.
Sasa.
Ana timu. Kwa hiyo maana ile kuposti labda kufanyaje kupromo, wana promo ile timu yake ndio anafanya ile kazi. Yeye Harmonize hawezi kukaa Instagram akaanza kupromo nyimbo yake hata siku moja.
Sasa.
Ila sababu kama nilivyozungumza awali, lazima waandae kitu, waandae wasanii wa Zanzibar. Lazima waandae makundi. Ili wapate kutusua lazima waandae makundi. Yale makundi mkiandaa ndio watasema ngoma labda ya Alpha imetoka leo. Hii ngoma tuifanyie promo hii. Yaani ngoma hii promo hii, yani kila siku itakuwa ipostiwe. Ile kazi inakuwa inawekwa watu special kuposti ile kazi. Sasa unakuta Alpha yuko peke yake. Huyu saa ngapi hiyo kazi akafanya interview akafanyaje hiyo kazi atafanya saa ngapi?
Ngumu.
Ni ngumu. Sulu haya, ukibanda maiti maskani ya mwachie nani kukaa na kuposti nyimbo.
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa lazima waandae makundi, wasanii kama waandae timu. Kwa sababu na hii timu yetu sisi wasanii fulani hapa. Ina maana katika timu yao ile kutoka kuna watu wengine ambao pembeni watafanya hata ngoma akitoa mtu anaipambania nyimbo.
Sasa
Anaye nyimbo anaisambaza kutoka hapa Dar es Salaam, Zanzibar, mkoa wote, Dar es Salaam, Mombasa, wapi, ni yule mtu. Lakini wasema kwa mtu mmoja hauwezi, ndio maana nakwambiaje, kwa mtu mmoja hauwezi kwenda kwa Zanzibar, hauwezi kutusua.
nataka niulize swali moja ambalo pia nalo ninalo kichwani. Wanajiuliza maswali na majibu wasipati. Hivi ni kwa nini Zanzibar msanii anapata management lakini management haikai?
Kwa sababu huyo management yenyewe aliyopata hajui muziki.
Okay?
Kwa sababu wewe unataka kumsimamia mtu lakini muziki hujui. Yaani ni sasa kwamba wewe unataka ucheze mpira alafu mpira wenyewe hujui. Yaani ni si nisemeje. Lazima apatikane mtu ambaye anajua sanaa. Kama mkubwa, mfano mdogo Mkubwa Fella.
Ndio.
Mkubwa Fella sanaa anayejua. Anajua muziki ni nini. Marehemu Ruge muziki alikuwa anajua muziki ni nini. Sasa hapa anapata mtu ambaye ana hela, sio manager. Wanapata mtu ambaye ana hela.
Lakini sio manager wa muziki.
Sio manager, yani kwamba mtu ana hela, hela anamuasha, wanatumia hela, wanafanya ngoma, wanafanya video. Kwa mfano mdogo tu tuzungumzie ndugu yetu mmoja anaitwa Alei. Alei alipata mtu ana hela, sio manager. Kwa dogo mmoja anaitwa Alei Star.
Unaona, unafahamu?
Namfahamu kidogo.
Alipata jamaa mmoja ana hela, sio meneja. Ni jamaa ambaye ana hela lakini sio meneja muziki, haufahamu muziki ni nini.
Kwa ina maana unaona kama anapoteza pesa yake tu kupeleka kule.
Kabisa kabisa, kwa sababu hajui muziki. Hasa msanii anaimba nyimbo hata ieleweki, unaenda kutoa video. Hata sikiza ni nyimbo.
Kipengele.
Ni kipengele. Kwa Zanzibar wanapata watu wenye pesa, sio mameneja. Wanapata watu ambao hawajui muziki ni nini. Watakuwa wapate mtu ambaye anajua muziki ni kitu gani. Muziki akisikia tu anambia hii nyimbo. Msanii atakao vipi, msanii atakao hivi, atakao fanya hivi na hivi. Mbona Dar es Salaam kuna meneja, mfano meneja nani wa Jay Melody, ba mdogo tu.
Ndio.
Hana hata hela. Lakini Jay Melody tayari huyu hapa superstar. Aba hana hata hela, ni producer lakini meneja anasomea Mario.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo Zanzibar anapata watu wenye hela, sio meneja. Wapate mtu ambaye anajua muziki ni nini, una changamoto gani muziki. Ndio waweza wakasogea mbele pia. Yeah.
Okay, bwana, ni jambo zuri. Niko na ndugu yangu. So mwingine baba na baba, huyu unajua alikuwa ni msanii. Sasa hivi kaachana na masaa ya msanii kabisa. Wanamuita lackray mzee. Anachapa hatari. Waga huwa anafumuka, waga swala la kuficha ya moyoni hawezi. Huyu katika mtu ambaye katika miongoni mwa mtu ambaye waga anasemaga ni ukweli, mimi waga na feel sana kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye mimi na feel kwa sababu yeye yuko wazi kuwaelekeza mziki nini kifanyike, kwa sababu kashaka kwenye game takriban miaka kadhaa hivi na anaelewa mambo mengi sana kuhusiana na mziki kwa ujumla. Si anaponda anaua, ila anatengeneza misingi. Hao waliokopo chini wanaotaka mziki kuona Zanzibar walivyokuwa wao wamepiga vizuri, wanafika wapi? Kwa mwana mwamba anachapa na kweli anachapa, hataki kuacha kabisa. Okay, studio tuko nazo nyingi Zanzibar, lakini studio tunaona kama pia nazo kama zinarara kutokana na wasanii. Wasanii kwamba wasanii kutokuwa na maslahi au kutokuwa na pesa au kutokuwa na nini, yani kutokuwa na pesa kwenda kujiendesha wao, au inakuwa ni shida ni nini? Maana naonaga kuna kesi nyingi sana kati ya producer na msanii, huja nilipa hela yangu, hujafanya hivi, hujafanya hivi, shida inakuwa nini?
Unajua sasa hivi studio zinalala kweli na wasanii kweli hawana hela, kwa sababu ukiangalia muziki wenyewe sasa wanapata wapi sasa hela?
Ngumu.
Muziki wenyewe ulipi. Hata kama unafanya muziki haupati hela. Umeona, hata kwenda kwa producer bado unafanya kama starehe tu mwisho wa siku. Kwa hiyo ndio hivyo, umeona. Na kingine zaidi, kingine hiki chama cha wasanii, yule Rais Uhuru angewaacha kwanza.
Rais Raki unayemsemea
Laki yule kidogo la mambo mengi, angeacha kile chama kile, angefanya mambo yake, afu kile chama angepewa mtu mwingine ambaye pia anajua muziki ni nini. Kwa sababu kama sasa hivi sisikii chochote kuhusu wasanii.
kabisa.
Kama wasanii ndo wa kizazi kipya ndo sisi kabisa kabisa, sisikii chochote. Juzi moja hivi kuna sikiza bungeni, sijui baraza la wakilishi, kuna sikiliza wanasema wasanii ambao wanawafahamu wao ni Kidumbaki na Ngoma ya Asili. Hawa Zenji Flava hawa hawajulikani.
Koshe Zenji Flava haijulikani.
Zenji Flava hawajulikani. Hawajulikani. Yaani kwamba iandaliwe show nje afu iko Zenji Flava. Hiyo hawezi kufanya upuuzi hata siku moja serikali yetu. Yaani serikali yetu hii iandaliwe show nje ya Ujerumani afu apeleke Bongo Flava. Serikali yetu haiwezi kufanya upuuzi huo hata siku moja. Ni upuuzi huo kufanya hata siku moja haiwezi kufanya. Kwa sababu hata kwenye baraza la kesho wanaongea wasanii ambao tunajua sisi wanaofanya show Ujerumani, Kidumbaki na Tarabu Asilia ndio wasanii ambao wanajulikana. Kwa hiyo sasa ili wapige hatua Zenji Flava, kwanza sasa hivi cha msingi wa yule rais yule atakuwa wa chama cha wasanii yule awaache kwanza wenzake.
Kwa ina maana atafute rais mpya wa chama cha mziki wa wasanii Zanzibar.
Kabisa kabisa, alafu rais mpya wajue wanakomwa vipi mziki wao ili uende. Yaani labda tusifichane, ama tuseme ukweli kabisa.
Kwa ina maana rais hakuna supporting yote ambayo anaonyesha. Maana juzi kati kulikuwa kuna show ziliweza kufanywa hapa, vijana ambao wanaochipukia, I think waliweka ile ilikuwa inaitwaje, I think nilienda zaidi na nilienda pia na interviews na nini iliweza kufanyika hapa katikati maeneo ya Mwemberadu.
Okay.
Ehe, sasa na ile show ilikuwa imeandaliwa, lakini sijaona tena mwendelezo. Vipi nayo hii mzee?
Ndio nakwambia hamna kitu bro. Hamna kitu. Yaani
Lakini aliweza kufanya new generation akaipandisha ikaja.
ile ni kujitengeza yeye mtu. Unajua watu wengine mtu anataka kufanya vitu kuonekana mwema katika watu. Au kufanya vitu kuonekane bana mtu fulani kafanya kitu fulani. Lakini sio kwa sababu ya wasanii. Unajua kuna kitu unaweza kufanya kwa sababu ya wasanii.
Ndio.
Mimi hapa ninaweza nikasemaje? Mimi nilisemaje kipindi kile wakati nafanya gele muziki nishaacha, nikasemaje? Mimi nataka wasanii katika wasanii ambao wamechaguliwa hapa, nataka wasanii nijitolee mimi kama mimi nijitolee.
Wasimamie.
Niwasimamie. Lakini wasanii nakuta wenyewe wasanii kuperform pale tayari Anajikuta tayari Diamond.
Akuta star.
Anajikuta tayari Konde Gang.
Kwa ina maana wanalizika show moja wanalizika nayo.
Yaani ndio hivyo. Sasa ile kufanya ile pale sio kama ndo kuwanyanyua wasanii, ile ni uongo. Ule tusiongopeana, ile ni kujikosha, nasema mtu anajiosha, aonekane kafanya kitu fulani, aonekane bana utawala kitu fulani kafanya kitu fulani. Kutoka kwa saidia wasanii, ita wasanii studio hapa, producer wafanyie ngoma, kila mtu ngoma tatu hapa. Alafu sasa hapa tafuta director fulani fanya hiki na hiki, au utakusaidia wasanii wale wale ambao waliotengenezwa huko kwenye mafunzo.
Ndio.
Angechukua wasanii hata wanne pale, angesema mimi nafanya hawa hawa nataka nifanye ngoma za shirika kama kundi.
Ndio.
Ungeona watoto wasingetusua. Kwa sababu watu wanajua kuimba vizuri.
Kweli.
Wanajua kuimba vizuri, lakini sasa kutokana na mazingira ambayo tayari wameshawekwa kule, wameshafanya, wameshaachwa, wako wapi? Mpaka leo wako wapi?
Tatizo.
Hakuna hata ngoma ambayo msanii ametoa nikaisikia hata mmoja. Wale wanalalamika tu watoto wale.
Itabidi mimi niwatafute pia nao tuweze kupiga nao story tuulize.
Inabidi watafute kwa sababu ndio hivyo, sababu
Lakini nimeona Ukama ameachia ngoma singeri moja, lakini kama hatujapiga tena hatua mzee.
yaani ndio maana nakwambiaje, kwa mtu mmoja mmoja kutusua ni issue. Lazima apate wenzake watu watatu. Hata Diamond mwenyewe, sema Diamond ni msanii mkubwa peke yake sawa ametusua. Lakini mwisho wa siku unaona ngoja nichukue huyu na huyu na huyu nifanye kitu. Ndio maana mpaka sasa hivi Wasafi iko juu. Na kila msanii anaenda Wasafi akitoa ngoma, ngoma inaenda.
Lava lava lakini haiendi.
Alama tena sijui.
Oya, hizi ni story ambazo zinatoka huku mtaani kwetu na mtaa unatukuza na unatupa mengi zaidi. Na mimi nikikwambia ni mtaani kwako kweli, nimekuja katika mtaa wa mwana. Mwana ambaye anafanya vizuri, wanamuita lackray mzee. Eh bwana, anachapa vibaya. Watoto mjini wanasema jitie pirika kujue mjini, na mimi najitia pirika. Mji utanijua tu. Utaki utataka, sisi tunaishi na wewe. Lackray, nataka tumalize hapa mzee. Una maneno gani ya kuweza kuzungumza na wasanii wenzako na watu ambao wanakuangalia ndani ya Chap TV Online muda huu?
Mimi labda naweza nikamwambia waliokuwa wasanii wenzangu zamani, sababu muziki nishaacha.
Ndio.
Yaani wakae kwa kushirikiana, waandae makundi, yani muziki ule unoge. Waandae makundi Zanzibar. Kwa sababu utakuwa kuna wale wangambo sijui wa tauni, waandae makundi wale kama wenzetu wanafanya bongo kule wanafanya sijui. Zamani kwa Zanzibar ilikuwepo ni makundi. Yalikuwepo makundi hapa tauni sijui wangambo sijui yalikuwepo makundi. Kwa hiyo waandae makundi yao kama vile Konde Gang sijui Wasafi sijui Kiba. Waandae makundi. Mimi nadhani wakifanya hilo jambo hilo hapo na wawe serious, sababu kilichote brother ni serious afu na nia.
Kweli.
Yani wewe na nia kweli ya kufanya jambo. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuimba mwenyewe sijui, lakini nimeweka nia, lakini mwisho wa siku tayari nikanawapeleka hivi.
Ndio mbio.
Umeona, nilikuwa napeleka mbio mbio hivi.
Kina Dully Sykes wafanya nao kazi.
Sana DJ nimefanya naye, wasanii kibao wakubwa kubwa nimefanya ngoma nao.
Kweli mwamba.
Yeah.
Wewe hatari.
Kwa hiyo cha msingi hapo watakuwa waweke nia ya kuwa kweli wanataka kufanya muziki na wafanye muziki kimakundi. Wakifanya muziki kimakundi hata show zao zinakuwa tamu. Kwa sababu hata ukiangalia wewe, hebu mfano mdogo angalia ligi ya Zanzibar. Ligi ya Zanzibar imechangamka sasa hivi sababu kuna Mlandege, kuna Kundemba. Hata ukiangalia mpira wao unasema ndo dabi sijui.
Dabi.
Wanaita dabi kwa sababu kuna inahamasisha amshamsha.
Yes.
Ukiangalia sijui KVZ, timu ya KVZ sijui KMKM, hata wakicheza unaona kawaida.
Kweli.
Lakini sana angalia Kundemba na Mlandege wa Ng'ambu sio wapi, hata mpira unakuwa mtamu. Kwa hiyo pia waandae makundi, yani kama hayo makundi. Bana sisi huku wa Boriborini huku. Au Kibanda Maiti sisi, si wa Stone Town. Lakini wawe serious na jambo ambalo wanataka kulifanya. Hilo tu ndo ambaye nawaambia na wapambane, kwa sababu muziki kama upambane. Muziki sio kama useme mimi bana mimi sijui ndo Some Boy, sijui hivi na sauti nzuri ndo uimbe. Hiyo angeshindwa Diamond.
Kweli.
Angeshindwa Diamond kuimba kwa sababu Diamond wakati anaanza kuimba muziki ule mdomo wake chaijaba.
Wanamuita domo. Walikuwa wanamuita domo.
Alikuwa yani Diamond alikuwa hana hata mvuto, hana hata muonekano. Kwa mtu usibabaike sijui mimi sina muonekano, sijui mimi sio Some Boy. Wewe angalia hilo, wewe angalia kupiga kazi.
Au vipi?
Kwa mimi nawaambia hao wasanii waliokuwa wasanii wenzangu mapambano yataka kupiga kazi. Yaani kazi ndio kila kitu, ndio naongeaga. Sio mdomo, yani kazi ndio naongeaga. Nyimbo kali, video kali, jiwe juu ya jiwe, mambo yanaendelea.
Bwana, kesho kuna kitu nadhani watu wanafanya mambo yao hapo raha leo. Tutaweza kukutana na wewe pale tupige story mbili tatu mzee.
Saa ngapi?
Kesho na I think itakuwa ni mida kama mida ya mchana mchana hivi. Kama sio mchana basi nadhani ni usiku. Taarifa kamili sijaipata, lakini maana nilikuwa nawahi kidogo kwenda kwenye masuala ya press conference nika rate, lakini tutaangalia taarifa kamili then tutaweza kukufikishia mzee. Tupiwe na wewe pale mzee, tuishi.
Mimi bwana nitakuja. Mimi kunipigia simu nitakuja muda wote, sababu mimi sanaa ipo ndani ya moyo na sababu napenda sanaa na napenda vijana wangu wafanye vitu vizuri, wafanikiwe, wafike mbali. Yaani mimi nawapenda sana wasanii. Sana sana. Mimi nimeacha muziki lakini wasanii nawapenda sana, na kwa ushauri pia napenda kuwashauri. Na ukiangalia bado mimi studio nayo unajua.
Studio bado ipo kumbe?
Studio bado ninayo ndani, ipo studio ndani lakini sifanyi kazi, imekaa. Kwa hiyo kesho sasa nikaja nikaangalia mazingira, sasa nikakamata wasanii watatu, nikapanga nao, naweza kafanya jambo na wasanii pia. Sababu sanaa mimi nataka, mimi nipo kwa kuitetea sanaa ya Zanzibar na nipo kwa kuipeperusha bendera ya Zanzibar kisanaa wa kizazi kipya.
E bwana, design kama hapo nadhani umeweza kumsikia lackray amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa nyumbani Zanzibar. Nini kifanyike, nini kiwe, wewe ndio utakapo shahidi wa kuweza kuona nini ambacho anakizungumza ndugu yetu. Umeangalia Chap TV Online, baba na baba papo la lile baba Prince Evani, muda wapo. Mimi nakuwa nazidi kuenjoy. Tumejitia pirika mji umeweza kutujua vizuri. Lackray katoa la kwake, anasema ya kwamba anahitaji kuweza kupata wasanii ambao msanii wewe uwe na nia, moyo, uwezo wa kuweza kufanya. Studio ipo, imekaa tu nyumbani, hakuna watu. Ni msanii ambaye unaweza kupambania kweli game ya muziki nyumbani Zanzibar, lakini si mmoja. Tunataka kama watu wanne watatu hivi tufanye kitu, twende mbele, tufikie yale malengo ambayo yeye anaweza kaamini. Mimi nimekufikishia ujumbe wewe, na wewe kama umeupata mfikishie na mwenzako. Kama una namba yangu ya simu sio mbaya, ni cheki, mimi nitakuleta moja kwa moja kwa lackray, tufanye kitu kikubwa zaidi. Papo la Lila, namba yangu labda nitaje ni 0719 51 57 97. Nicheki kwenye hiyo namba, mimi nitakuleta kwa lackray moja kwa moja, mje mfanye kazi iweze kuwa nzuri zaidi. Baba yao na sign out ya kibabe zaidi. Chap TV, usisahau kusubscribe, like, share pia comment ya kibabe. Wananiita Papo la Lila, Baba Prince Evan Squeezy, wananiita sijui nilitaje ile jina, mzee wa kujitia pirika wako juu mjini. Hii hapa ya kwako.
Ladies and gentlemen, now you are watching Chap TV Online.